Na mtoto ambaye watu wamekimbia wakaokoa watu, lakini yeye alikuwa ameingia chini ya jiko, kwa hivyo yeye ndo amefariki na akapelekwa Makadara. Kwa sasa wale wapangaji wametaharuki kwa sababu hakuna mtu ameokoa kitu chochote. Wao wametoka tu wao na roho zao. Hapa kwa kusema kweli hakuna mtu ameokoa kitu chochote, sababu huu moto haukujulikana chanzo na umeteketeza kila kitu. Kwa hivyo kwa sasa hivi hata wapangaji wengine bado wako juu juu, wengine wamepandwa na presha wakapelekwa hospitali.
Sababu hiyo harakati ya kutoka, hatukujua kama mtoto yuko ndani kwa sababu tulikuwa watoto wengine. Huyu jirani akaokoa mtoto mwingine, hatukujua kama kuna mtoto mwingine hapa ndani, na akakufa akapoteza maisha.
Nyumba ilikuwa imejaa, sitting room imejaa na bedroom imejaa, nguo za watoto, vitabu za watoto, vitu za nyumba, yani kila kitu, hakuna kitu tu, nilitoka tu na tracksuit peke yake. Hii track nimevaa peke yake ndo nimetoka nayo kwa nyumba. So hakuna kitu nimeokoa hapo ndani, mpaka simu zote zimechomeka hapo. So tunaomba tu kama serikali inaweza kuingilia kati wakaweze kutusaidia, kwa sababu hatujui tutaanzia wapi. Kesho tayari shule zinafunguliwa, watoto hawana vitabu. Sasa tunaomba tu serikali ya county, national government intervene, at least tupate.